Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris. Bwana, kila siku mimi nakwambia unapoziona hizi sura na unajua kabisa kwamba sisi hapa tunajadili michezo kwa sababu ndicho kibali ambacho tumejipangia sisi kujihusisha nacho. Nyuma ya kamera niko na director Liko na hii ni Kishamba TV. Karibu kwenye exclusive, niko na Alex Ngereza hapa, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, kutokea kwenye kituo cha TV3. Niko naye hapa bwana, tunapiga naye story mbili tatu. Kama tunavyoelewa, weekend iliyoisha jana kulikuwa na matukio mengi sana bwana, Simba Day, Yanga Day, vitu kama vilifana hivi, lakini Yanga ikaja kwa piku Simba, Benjamin Mkapa ikajaa, Uhuru ikajaa, tambo zimekuwa nyingi huko kwenye masocial network huko, noma sana. Kwanza kwa vizuri?
Niko vizuri. Niko vizuri, mambo yameenda poa.
Okay.
Kwa hiyo niko sawa kama ambavyo uko sawa.
Unawapiga sana mawe Simba na Yanga kutokana na mambo tofauti tofauti, hususan masuala ya kiusajili na wachezaji. Lakini kwenye weekend iliyoisha jana bwana, mimi nafikiri kuna sehemu tu wamekuprove wrong. Nataka kuijua kabla tujaendelea mbele, nataka kuijua kwenye hiyo sehemu, sehemu ipi?
Nani hao wamen
Hawa Kulwa na Doto hawa wawili. Kuna sehemu nahisi kwenye matukio yao, kuna sehemu wao wamekuprove wrong.
Kwa bahati mbaya hakuna sehemu ambayo Simba na Yanga wamewahi kuniprove wrong. Yaani huwa mara nyingi ambacho nakizungumza huwa kinatokea. Ni mara chache sana ambazo nimewahi labda kuandika kitu au kuongea kitu halafu kikawa hakijatokea vile ambavyo labda nilikuwa nimefikiria. Of course mimi sio mtabiri, lakini unajua kila kitu kinaonekana. Kwa hiyo si hakuna sehemu ambayo watu wameniprove wrong. Mfano let's say kuelekea tamasha hili la Simba Day na siku ya wananchi. Simba walijaza uwanja mapema sana. Kwa kitu kama saa 10 fulani, saa 8 fulani, saa 10 uwanja tayari uko umeshajaa. Na uwanja ukajazwa mapema. Baada ya pale niliandika Instagram kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi sana Tanzania, ambao pia wanajitokeza kwa wingi sana, wanapenda sana kwenda viwanjani tofauti na timu nyingine yoyote Tanzania. Na kama uamini, subiri kesho ni siku ya wananchi, hawatajaza uwanja mapema kama ambavyo Simba wamejaza mapema. Mwisho wa siku Yanga amekuja kujaza mapema, kujaza uwanja kitu kama saa 11 hivi. Kwa muda ulikuwa umeenda sana tofauti na Simba. Manake watu ambao walipaswa kuni prove wrong ni mashabiki wa Yanga ambao wameshindwa kujaza uwanja mapema tofauti na Simba ambao wao wamejaza uwanja mapema zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimekiangalia kwa sababu na mimi pia nimefanya tafiti. Kwa hiyo kama ni watu kuni prove wrong, maybe Yanga wameni prove wrong kwenye hicho kitu. Lakini pia vipo vitu ambavyo wakati mwingine navizungumza halafu unaona pia timu zinabadilika. Kwa hiyo sio kwamba kila ninachokizungumza basi nakizungumza tu, nakiangalia. Wakati Yanga wanashangilia ubingwa, waliandaa supu, kama unakumbuka, na walipiga mavideo mengi sana, wakashuti, wakaposti mpaka kwenye page yao ya Instagram. Na mimi nilikuja nikaandika nikasema, kwa timu kubwa kama Yanga haikupaswa kuposti video za watu wanakunywa supu kwenye mitandao yao ya kijamii, especially Instagram, mtandao wa X au mtandao wa Facebook, kwa sababu ndio mitandao ambayo media zote duniani zikitafuta stori za Yanga au za Simba, cha kwanza zinaenda kwenye hizo social media, either X au Instagram au Facebook. Sasa leo mtu akija kwenye page ya Young Africans anaanza kukutana na vibakuli vya supu pale, hawezi kuitafsiri positive, automatically ataenda kuitafsiri negative na ataanza kuquestion uwezo wa watu ambao wanaendesha hizo social media. Niliandika hicho kitu na awamu hii Yanga wamekunywa supu lakini hawajaposti video ya mashabiki kunywa supu kwenye peji yao yoyote ya Instagram, X wala Facebook, zaidi ya picha tu ambazo wamepiga. Tafsiri yake ni kwamba walinisikia. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo mimi mwenyewe nakuwa proud navyo kwa sababu nazungumza kitu ambacho kina manufaa pia kwa ajili ya hizo timu zote mbili, Simba na Yanga, lakini pia kwa ajili ya mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ni moja ya vitu ambavyo vimenifurahisha. Yeah.
Okay. Bwana, tukiachilia mbali hayo masuala ya kununua tiketi na kuwahi uwanjani kujaza uwanja kwa wakati, lakini kitu ambacho kimenistaajabisha msimu huu ni kwamba klabu hizi zote mbili mashabiki wake bwana, Wamekuwa na mwamko fulani hivyo wa kununua jezi za msimu mpya kwa wakati. Matamasha yamenoga ndani, jezi zikiwa mpya kwa asilimia kubwa. Kwangu mimi nimeipokea kama ni surprise. Kwako wewe umeipokeaje kitu kama au kuwa na jicho hilo la kuangalia mavazi ya hawa mashabiki kupitia matamasha?
Nimetazama tamasha la Young Africans na nimeona jezi nyingi mpya, of course nimeona jezi nyeusi inapendeza sana. Sijaishika ile jezi lakini inapendeza. Nilikuwa naona namna ambavyo wakichanganya changanya na watu wengine, jezi inapendeza sana. Kwa hiyo nimeona mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kwenye mauzo ya jezi kwa watu ambao tumewaona kwa macho yetu uwanjani, lakini pia kupitia mitandao tofauti tofauti. Lakini kuwaona wakiwa wamevaa jezi kwenye matamasha kama haya haimaanishi kwamba klabu ndio imeuza sana hizo jezi. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu jezi zimekuja chache ndio maana tumeona watu wa Dar es Salaam wengi wamekuja kavaa. Kama pengine zingekuwa zimesambazwa na mikoani wapi wapi, inawezekana tungeona changamoto nyingine, lakini kwa sababu hapa Dar es Salaam watu wamepata nafasi ya kuzifikia jezi kwa haraka, ile pia imewasaidia kupata hizo jezi na watu wa kwenda kununua. Kitu ambacho nakiona kwa mashabiki ama kuwapongeza mashabiki ni ile awareness ambayo wanayo kwenye swala zima la ununuaji wa jezi. Miaka kidogo iliyopita nakumbuka jezi ilikuwa inauzwaga shilingi 15,000, lakini ilikuwa haipatikani of course kwa wingi, lakini wale ambao walikuwa wanazipata pia walikuwa hawanunui kwa wingi, lakini pia wasambazaji wa zile jezi kipindi kile walikuwa pia hawana ile, yani hawatengenezi jezi nyingi kwa sababu uhamasishaji pia ulikuwa ni mdogo. Lakini sasa hivi walau jezi zinauzika nyingi kwa sababu uhamasishaji umekuwa ni mkubwa kwa watu, lakini watu wamekuwa na ile tabia ya kutambiana, yani mashabiki wa Simba wanatamba kivyao, wa Yanga wanatamba kivyao. Kwa hiyo ile pia imekuja kuongeza ile hamasa ya watu kwenda kununua jezi, lakini pia uwepo wa mitandao ya kijamii umechangia kwa kiasi kikubwa kuhusiana na mauzo ya jezi kwa hizi timu. Watu wakiona ALEX Ngereza ameandika hii jezi sijaipenda, au jezi ni jezi labda ni nzuri kwenye eneo hili, labda hii jezi ni mbaya kwenye eneo hili, kidogo inamtia mtu ile washawasha kwenda kuangalia jezi ikoje na kwenda kununua na vitu vingine. Kwa hiyo jezi zimeuzika nyingi kwa watu wa Dar es Salaam, lakini huko mikoani hatuwezi kujua kwa sababu hizi timu pia hazikuleta jezi nyingi za kusambaza kila sehemu. Asilimia kubwa ya jezi zilikuwa hapa. Nilikuwa naona pia, nadhani ilikuwa ni Young Africans kama sijakosea, niliona sehemu wanasema wanaagiza tena jezi zingine. Niona taarifa kama hiyo. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kimesababisha matamasha kuona watu wamevaa jezi nyingi pia. Lakini ukumbuke msimu uliopita mfano ya Simba walichelewa kuleta jezi.
Yes.
Ndio maana pia hatukuona kwenye tamasha lao likiwa jezi zikiwa zimefika kwa wakati. Kama unakumbuka pia jezi za kimataifa kwa upande wa Simba pia zilichelewa, kwa hiyo hatukuona watu wakipata hizo jezi kwa wakati. Kwa hiyo walau msimu huu watu wamejitahidi sana kuleta jezi kwa wakati, na ndio maana tumeona pia mauzo yakiwa ni makubwa. Lakini siwezi kusema kwamba hiki ambacho tumekiona kinatupa tafsiri halisi ya kwamba jezi ambazo zinaletwa na hizi timu zinafikia watu wote kwa wakati. Yapo maeneo ambayo watu hawapati hizo jezi kwa wakati.
Okay. Bwana, tukiachilia mbali mambo kama hayo, tuguse sasa eneo la kiufundi. Tumeziona hizi timu zikicheza hapa kwenye matamasha yao, tukianzia na klabu ya soka ya Simba tumeona ikicheza hapa na APR ikiibuka na ushindi wa goli 2-0. Mchezo ulikuwa ni mzuri, watu wamefurahia kutokana na matokeo, hususan wana Simba wenyewe. Kwako wewe kuelekea kwenye msimu mpya, Simba ile iliyopita ya Robertinho msimu ulioisha ule, ile ya Robertinho ya Benchika, sijui ilikuwa ni ya nani tena mwingine yule?
Ya Juma Mgunda, maana Benchika ndo amekuja Juma Mgunda akaichukua kwa muda.
Akachukua Juma Mgunda kwa muda, kaja Ndio sasa anakuja Fadlu.
Fadlu Davids.
Okay. Tunaiona Simba yenye mabadiliko kwenye hususan kwenye technical. Tunaiona mabadiliko kwa ukubwa gani ukilinganisha na ile iliyopita?
Mabadiliko nimeona kwenye kipindi cha pili sana sana, lakini kwenye kipindi cha kwanza hayakuwa yanaonekana kwa asilimia kubwa, lakini kipindi cha pili yalionekana kwa kiasi kikubwa sana. Mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Simba anamleta Pablo Franco yule ndo alianza kuiharibu Simba.
Kuitoa Simba kwenye ile system ambayo tumezoea wakiwa wanaitumia, kwa maana kwenye ile style of playing ambayo Simba walikuwa wanaitumia muda wote, wanapossess mpira na kila kitu. Sasa ile baada ya kuja Pablo aliondoa Simba kwenye ile style ya uchezaji. Akaja like email, no, not like email, akaja kocha yule ambaye aliyetoka kaenda Misri. No. Benchika ilikuwa yani alikuwepo Pablo akafundisha kwa muda akaondoka. Wakamleta kocha mmoja ambaye alienda kusajiliwa na timu ya Al Ittihad ya Egypt. Baada ya yule ndo akaja Robertinho. Baada ya Robertinho ndo anakuja Benchika. Baada ya Benchika ndo anakuja Juma Mgunda caretaker, ndo anakuja tena nani? Fadlu. Toka pale Simba ilibadilika ikawa haichezi tena, haimiliki tena mpira sana. Ile ilikuwa inacheza sana direct. Ndo tukaanza kuiona Simba ikitoka kwenye ubora, ikashindwa kutawala tena kwenye ligi ya Tanzania, wakapoteza ubingwa kwa miaka mitatu mfululizo. Msimu huu kwenye hizi mechi, kwenye mechi ya dhidi ya APR kwenye Simba Day, nimeiona Simba kwenye vipindi viwili tofauti ikiwa pia na testi mbili tofauti. Kwenye kipindi cha kwanza tumeiona matatizo ya Simba yalibakia kuwa yale yale ambayo yalikuwa hapo msimu uliopita. Timu ilikuwa inapitika kirahisi sana kwenye eneo la kiungo mkabaji kwenda kwa walinzi. Tuliona kwenye kipindi cha kwanza bado ilikuwa tatizo lilikuwepo vile vile. Lakini wachezaji ambao wamecheza ndio watu tulikuwa tunaona wanapacha msimu uliopita, alikuwepo Mzamiru Yassin na Fabrice Ngoma, ambao hawa wachezaji wawili ni wachezaji ambao ni wazuri pale ambapo timu inaenda kushambulia, especially kwa Fabrice Ngoma. Timu ikiwa inaenda kushambulia ni wazuri sana, lakini timu ikipoteza mpira ikiwa inatakiwa iende kukaba sasa, sio wachezaji wazuri kwenye kukaba. Mzamiru peke yake ndo ana uwezo wa kukaba vizuri, lakini Mzamiru ana zile tabia za ushambuliaji, kwa hiyo muda mwingi anaenda sana mbele, kiasi kwamba timu ikipoteza mpira mpaka aje arudi amkave Fabrice Ngoma ni inachukua muda kidogo. Kwa timu ambayo inaenda kushambulia kwa kasi ni rahisi sana kwenda kutengeneza nafasi, na ndio maana Simba ulikuwa unaona juzi kwenye ule mchezo ikiwa haina mpira inapata shida sana kwenye kukaba, hasa kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu wachezaji ambao walicheza kwenye eneo la kiungo ni wale ambao wana attribute za kwenda kushambulia kuliko kurudi kwenye kuzuia kwa haraka. Hata ukiangalia maeneo ya pembeni hatukumuona sana Mohamed Hussein aki overlap sana, wala Shomari Kapombe aki overlap sana, lakini kipindi cha pili yakafanyika mabadiliko kwenye eneo la kiungo. Pale ndo tulianza kuiona stability ya Simba. Ameingia Augustine Okejepha kwenye kiungo pamoja na Debora Mavambo Fernandez, wakaingia wakacheza double pivot ya chini, wakawa na wakatengeneza sasa uimara wa timu. Timu ikawa ina power kwenda mbele, ikawa na power pia kushuka chini kwenye kukaba, kitu ambacho tuliona sasa Simba ikikaa na kutulia vizuri, pasi zikawa zinapigwa sasa, timu inasogea, na pale ndo tuliona hata ile structure ya ushambuliaji ikabadilika. Unaona timu ikienda kushambulia, hawa mawinga wa pembeni kushoto na kulia, wao ndo wanaiataka half space, halafu mawinga ndo ma fullback wa pembeni ndo ambao wanatanua pembezoni mwa uwanja. Manake ukakuta Simba ikienda kushambulia inaenda kushambulia na wachezaji wanne mpaka watano, halafu kwa pale nyuma ya mshambuliaji unakuta kuna wachezaji wawili mpaka watatu. Ile ilikuwa inawapa sana faida kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia ilirahisisha namna ambavyo timu itakaba ikiwa haina mpira. Na ndio maana unaona pia kwenye kipindi cha pili timu ilikuwa haipati shida sana kwenye kukaba. Ingawa pia wakati ule kuna changes zilifanyika. Unajua kiungo wao Jean Charles Ahoua kipindi cha kwanza alicheza kama winga wa kulia, lakini kipindi cha pili akatolewa pembeni akaingia akacheza namba 10, na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni creative sana. Na unaona baada ya kutolewa pembeni kuingia kwenye eneo la namba 10, walau walitengeneza chansi kadhaa ambazo pengine kama washambuliaji wangekuwa imara wangeweza kuzitumia vizuri. Lakini kwenye kipindi cha kwanza Simba ilikuwa ina changamoto zile zile ambazo tuliziona kwenye msimu uliopita. Ilikuwa na haitengenezi nafasi nzuri, na ndio maana ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza nafasi pekee ambayo unasema ni nzuri kwa Simba ni penalti ambayo ni ile tukio la penalti. Anasema labda ile ndio nafasi ambayo kidogo ilikuwepo ina asilimia kadhaa za kwenda kuwa goli, lakini the rest hawakutengeneza nafasi nyingine ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo kiufundi Simba imeanza kubadilika. Sasa hapa ili Simba ibadilike zaidi inategemea hata pia na machaguzi ya benchi la ufundi kwa wachezaji kwenye mechi zinazokuja, kwa sababu kipindi cha kwanza Simba haijacheza vizuri, lakini ilikuwa na Che Malone, ilikuwa na Chamo kwenye eneo la center back, alafu ilikuwa na Mohamed Hussein, ilikuwa na Shomari Kapombe, right, alafu ilikuwa na Mzamiru Yassin, ilikuwa na Fabrice Ngoma kwenye eneo la kiungo mkabaji. Sasa Kipindi cha pili watu walifanya mabadiliko. Aliingia Valentin Nouma, akatoka Mohamed Hussein, alafu akatoka Mzamiru Yassin na Fabrice Ngoma, akaingia Okejepha pamoja na Debra wakaingia katikati, alafu alikuja baadaye akatoka Che Malone na Chamo, wale wote wale wakatoka, wakaja kuingia Abrahama nani Hamza akaingia, alafu pia alikuja kuingia na I think ni Hussein Kaz, bila shaka naye alikuja kuingia pale. Kulikuwa kuna changes za wachezaji ambazo sasa zilipelekea pengine mechi ikaenda kubadilika. Sasa kitu ambacho hatujui kama kitakuwa na mwendelezo ni pale ambapo Che Malone akicheza nyuma na Karabo nani Shamo naye akicheza nyuma na Che Malone kama kawaida, halafu tukampata labda Mohamed Hussein na Shomari Kapombe, halafu hapa mbele akaka labda Debra Mavambo, maana Ahmed amesema sio Debora, ni Debra Mavambo pamoja na Augustine Okejepha. Hatujui wakicheza wachezaji wote kwa pamoja kwenye kikosi kimoja wataenda kuwa na combination ya aina gani, kwa sababu kipindi cha pili tumeona mabadiliko makubwa na Simba ikarudi kwenye ile staili yake ya uchezaji, lakini tayari kuna changes kubwa ya wachezaji ilitokea pale, wachezaji wengi walitolewa. Sasa je, kwenye wakati mwalimu anaendelea kutengeneza kikosi chake kuelekea tarehe 8, tutaona tena timu ikicheza vile vile, na kama itacheza vile vile kama ambavyo imecheza kwenye kipindi cha pili, wachezaji wa aina gani watatumika? Ingawa mimi binafsi yangu nashauri ile pacha watu wawili iendelee kubaki, Augustine Okejepha pamoja na Debra Mavambo Fernandez iendelee kubaki, then Che Malone na Chamou Karaboue, alafu pia Mohamed Hussein kama kawaida, Shomari Kapombe kama kawaida. Msingi mzuri wa timu unatengenezwa kwenye eneo la ulinzi kwanza. Ukishakuwa na assurance ya kujilinda vizuri, unakuwa na urahisi wa kutengeneza assurance ya kwenda kushambulia vizuri. Lakini ukiwa hauna assurance ya kujilinda vizuri, ni rahisi sana kutokuwa na uwezo wa kwenda kushambulia vizuri. Kwa hiyo nasubiri kuendelea kuona mwendelezo wa Simba kwenye mechi za kimashindano. Ukumbuke pia ile ilikuwa ni mechi ya kirafiki ambayo wakati mwingine hauangalii kwamba umeshinda magoli mangapi, unaangalia umecheza vipi. Umeelewa? Sasa mechi zinazokuja kufuata Simba hawaangalii tena kwamba tunacheza hawaangalii tu upande mmoja, wanaangalia pande mbili, tunacheza vipi na tunashinda vipi. Lakini kwenye hizi mechi za kirafiki mara nyingi unaangalia sana unashindaje bila kuangalia unacheza vipi, bila kuangalia kwamba tunashinda vipi, kwa sababu kwenye mechi za kirafiki unaangalia muunganiko wa timu yako umekaa vizuri ama haujakaa vizuri. Kama muunganiko wa timu yako umekaa vizuri, maana yake ndio target yako. Kwa hiyo kwenye mechi sasa za kimashindano unaangalia timu yangu itacheza vipi, halafu itashinda vipi. Maana vitu vyote viwili vinatakiwa kufanya kazi kwenye mechi ya kimashindano. Sasa mechi iliyopita tuliona Simba kipindi cha kwanza na Simba kipindi cha pili. Ya kipindi cha pili ilikuwa bora zaidi. Sasa hatujajua kama mwalimu ataendelea na wachezaji wale wale kwenye mechi za kimashindano ama itakuwaje, ni swala kusubiri na kuona, lakini changes zimeanza kuonekana. Walau Simba inarudi kwenye ile staili yake ya zamani kwamba inamiliki sana mpira na inatengeneza nafasi, lakini pia inaenda kushambulia kwa kasi, lakini pia ikipoteza mpira inakaba pia kwa kasi. Tumeanza kuona hicho kitu.
Bwana, watani wao Young Africans mara baada ya kurejea kutoka kule Afrika Kusini, tuliona tumewasifia sana, walipata game tough kutoka kwa Augsburg, kupata game tough kutoka kwa TS Galaxy pamoja na Kaizer Chiefs na kurudi hapa na ndoo ile ya Toyota. Lakini watu wengi sana walitegemea watakuja kutangaza timu ambayo kidogo ina image kwenye bara la Afrika. Mwisho wa siku ikaja kutangazwa Red Arrows. Watu wakawa wameshika vichwa sana, mbona kama Young Africans anamchukua mtu kwenda kujipigia tu ili wafurahishe mashabiki. Lakini siku ya mechi kilichotokea, kila mmoja tafsiri imekuwa ni ya kwake, mwingine man of the match refa, mwingine sijui wameamua siku kubebwa furaha yao. Kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Red Arrows, wewe umeutazama kwa jicho la ufundi kwa kiasi gani kutokana na kile walichokionyesha Afrika Kusini?
Kwanza mimi nawashangaa watu ambao wanasema Red Arrows ni timu nyepesi. Msimu uliopita ilikutana na Simba kwenye michuano ya klabu bingwa, eh? Unakumbuka? Yes. Mechi ya kwanza sare ya 2-2 ilikuwa kama sikosei, afu ya pili sare ya 1-1, eh? Kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Sare ya 1-1 ilikuwa nyumbani.
Kwa sababu ilikuwa hapa ya 1-1, alafu kule ikawa 2-2. Simba wakaenda kuvuka kwa aggregate. Kwa maana wale waliruhusu magoli mengi wakiwa nyumbani. Kwa hiyo sio timu nyepesi kama ambavyo watu wanafikiri. Ni timu ambayo ni ngumu na ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana. Lakini kwa sababu sio timu ambayo ina historia kubwa kwenye soka la Afrika, watu hawawezi kuiwekea maanani na kuitazama vizuri zaidi. Lakini ni timu ambayo imewapa challenge kubwa Yanga. Kwenye kipindi cha kwanza Young Africans uliona namna ambavyo wana struggle tu hata kutengeneza nafasi za wazi. Walikuwa wanafanya build up nzuri, lakini finishing yao haikuwa nzuri. Ni kwa sababu Red Arrows walikuwa wanakaba vizuri. Walikuwa wanafanya distance kwanza kutoka mchezaji mmoja na mchezaji mwingine walikuwa wameipunguza sana. Kitu ambacho kiliwapa ugumu sana Young Africans kutengeneza nafasi kwenye kikosi cha mbele ya kikosi cha Red Arrows. Ile inakuonesha namna gani ambavyo mwalimu wa Red Arrows naye alijiandaa kuelekea kwenye ule mchezo. Lakini pia ilituonesha namna gani ambavyo Miguel Gamondi amekosa plan B anapokutana na timu ambayo inazuia sana. Assume kama wale Red Arrows wangeenda na intensity ile ile kwa dakika zote 90, manake Yanga wangepoenda kupoteza mchezo. Lakini kwa sababu ilifika wakati intensity ya Red Arrows wakashindwa kuendana na ile intensity ya mchezo, wakaanza kufanya makosa, wakapata red card, wakasababisha penalty, umeelewa? Vile ndivyo vitu ambavyo vimekuja kuwasaidia Yanga kwenda kupata matokeo. Lakini kwenye plani ya namna gani tunacheza dhidi ya Yanga, mwalimu wa Red Arrows alifanikiwa. Na ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga hata kwenye kutengeneza nafasi hawakutengeneza nafasi nyingi ambazo ni clear. Lakini kipindi cha pili ndio kidogo walianza kutengeneza nafasi kuanzia dakika ya 70 kuendelea, kwa sababu tayari wachezaji wengi wa Red Arrows walishaanza kuchoka, walishaanza kutoka mchezoni, na timu pia ikawa haijafanyiwa pia mabadiliko ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo ile ikaja kuwapa nafasi kubwa Yanga kurudi mchezoni na kwenda kusawazisha magoli. Lakini rejea hicho kipindi cha pili, nafasi ngapi ambazo Yanga amezitengeneza za wazi? Ni chache. Umeelewa? Kwa hiyo ni mechi ambayo nje watu wataona ni mechi ya kawaida kwa sababu Yanga inaonekana kama ni timu kubwa kuliko Red Arrows. Lakini kiufundi Yanga walipata mechi ngumu sana ambayo pia naamini kwamba imemfikirisha sana Miguel Gamondi kuelekea msimu mpya. Msimu uliopita mechi ambazo zimecheza kwa staili ile ile ya Red Arrows ambayo wamecheza jana, Yanga walistruggle kupata matokeo. Mechi dhidi ya Young Africans, mechi dhidi ya Namungo kama unakumbuka, mechi dhidi ya Kagera Sugar kama unakumbuka, ni mechi ambazo Yanga alikuja kupata na mechi dhidi ya Ihefu ambao walipoteza kabisa. Yanga walipata shida sana kuzifungua hizo timu. Lakini hilo tatizo bado linaonekana lipo ndani ya timu kwamba wakikutana na timu ambayo inazuia sana, Yanga haina viungo ambao wana uwezo wa kuwafungua wapinzani, kitu ambacho jana kimeonekana pia. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu kwa Miguel Gamondi, lakini ana nafasi ya kuendelea kuiboresha timu yake kuelekea msimu mpya. Kwa hiyo to me kilikuwa kipimo sahihi kwa Yanga, kwa sababu kwa hapa ambapo Yanga imefikia inahitaji kupata testi ya ama kucheza na timu ambayo itawapa ile testi ya michuano ya kimataifa, lakini pia kupata testi na timu ambayo ita expose madhaifu ya hii quality ambayo anayo, na Red Arrows wamefanikiwa kulifanya hilo kwa kiasi kikubwa.
Okay. Yeah. Bwana, tumalize. Tumeshuhudia Simba Day, tumeshuhudia Yanga Day. Tunaelekea kwenye ile siku ya tarehe 8 bwana. Umeondoka na kitu gani kwenye vikosi vyote viwili kuelekea tarehe 8?
Kwanza kitu ambacho nimeondoka nacho ni namna ambavyo as a team kila mtu amejitahidi kutafuta talent nzuri za kuingiza kwenye timu yake. Yaani kwamba viongozi wa timu zote kila mtu amepambana kutafuta wachezaji wazuri waingie kwenye kikosi. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili, kidogo kuna kitu kimeanza kubadilika kwa makocha. Nafikiri siku hizi hata script labda zimepungua. Yaani siku hizi makocha hata watu hawatudanganyi danganyi. Yaani kocha mechi ikimalizika anazungumza kile ambacho kimeonekana. Tofauti na zamani utakuta mechi imeisha, mwalimu anatafuta ka sehemu kwa kwenda kutokea. Umeelewa? Lakini walau unaona sasa hivi kila mwalimu anazungumza kile ambacho kipo. Angalia baada ya mechi ya Red Arrows na Yanga. Angalia mwalimu alivyozungumza, unaona kabisa kwamba yuko aware na kile ambacho kinafanyika. Mtazama kile ambacho baada ya mechi ya APR, Dhidi ya Simba kumalizika, angalia kocha Fadlu David alivyozungumza. Unaona kila mtu amekuwa na ule utayari wa kueleza kile ambacho kiko ndani ya timu yake. Tofauti na kipindi cha nyuma kidogo, unakuta timu labda kama ina changamoto sehemu, unakuta kocha hasemi. Hasemi mpaka watu wanakuja kusema huku nje. Lakini ni kitu cha kwanza, ni kitu kingine ambacho nimekiona. Kingine ni utayari wa mashabiki kwenda kuzisupport timu zao. Shida ya mashabiki wa Tanzania, wanapenda sana mechi ambazo ni trending au matukio ambayo ni trending. Nikisema mechi ambazo ni trending, mfano ile mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambazo zinagusa hisia za watu wengi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni trending match ambayo kila mtu anataka kuonesha nafasi yake kwamba na mimi nipo. Wanatokea. Mechi za matamasha kama hizi wanatokea, na zile mechi za bure. Lakini mechi ambazo sio za bure hauoni hao mashabiki. Kwa hiyo nimeiona awareness kwa mashabiki kujitoa pale ambapo wanaona nao wanaweza kwenda kuweka alama. Lakini kwenye mechi ambazo ni za mashindano ambazo mnamhitaji sasa shabiki awe moja kwa moja uwanjani, hatuoni mashabiki. Nafikiri kwa hiki ambacho wamekionyesha kwenye matamasha, wanapaswa pia kukibadili na kuja kukifanya kwenye mechi za mashindano ili kuhakikisha kwamba mvuto, yani viwanja vyetu vinakuwa na ule mvuto. Yani leo unaona Yanga ikienda kucheza Kambarage kule Shinyanga kule, mashabiki wanakuwa wengi. Ikienda kucheza Sheikh Amri Abeid Arusha, mashabiki wanakuwa wengi. Lakini ikicheza Dar es Salaam hapa dhidi ya timu yoyote ambayo sio Simba wala Azam, mashabiki hawaji viwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho viongozi na mashabiki wenyewe viongozi wanapaswa kutengeneza namna, kutengeneza system ambayo itawafanya mashabiki waje viwanjani, lakini mashabiki wanapaswa sasa kuanza kujitoa kwa ajili ya timu zao nao kuja viwanjani kushuhudia mechi zao.
Okay. Bwana, mimi namaliza na maswali mawili ya kizushi. Swali la kwanza unatakiwa uhitaje timu moja. Lakini swali la pili unatakiwa useme anafaa ama wanamuhitaji au hawamuhitaji. Swali la kwanza, nani anaenda kama underdog kwenye mchezo wa tarehe 8?
Da! Simba anaenda kama underdog kwenye mchezo wa tarehe 8.
Okay. Na Simba Sports Club bado inamhitaji Kibu Dennis ama Kibu Dennis bado anahitaji Simba?
Simba haimhitaji Kibu Dennis, ila pressure ya mashabiki, pressure ya viongozi kwa mashabiki wao ndio ambayo inapelekea Kibu Dennis anaonekana muhimu kwenye kikosi. Mchezaji ambaye amefunga goli moja kwa mwaka hawezi kuwa mchezaji muhimu. Na ukumbuke pale Simba ilikuwa inacheza direct, ambao ndio style ambayo ni favorite zaidi kwa Kibu Dennis. Lakini Simba ikirudi kwenye style yake mama ya uchezaji ya kupossess mpira, Kibu Dennis hawezi kuwa mchezaji muhimu tena shehe.
Bwana, shukrani sana.
Sawa, shukrani.
Bwana, nilikuwa hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu anaitwa Alex Ngereza, unampata hivyo kupitia mitandao yake ya kijamii. Mimi naitwa Morris ambaye ndiye nimekushushia hii interview. Kama hujaelewa sehemu yoyote, review up, endelea kuitazama Kishamba Media. Nyuma ya kamera niko na director Liko. Mimi naitwa Morris.